Na vyombo vya habari, mtakwimu katika kitengo cha makosa ya jinai, madai na jinsia, ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Asha Musa Mahfudh amesema wilaya ya Kati inaongoza kwa makosa ya barabarani, jambo ambalo linachangia kwa kuongezeka kwa ajali.
Kati ya makosa yote yaliyoripotiwa. Wilaya Kusini ina idadi ndogo ya makosa barabarani yaliyoripotiwa ambapo kulikuwa kuna makosa 22 sawa na asilimia 1.7. Kosa kuu lililoripotiwa mwezi wa Disemba 2021 ni kuzidisha idadi ya abiria na mizigo ambapo kulikuwa kuna makosa 295, yakifuatia kuendesha chombo cha moto bila leseni, bima na leseni ya njia, kulikuwa kuna makosa 270. Kutofuata mwongozo na kanuni za usalama barabarani kulikuwa kuna makosa 254. Jumla ya orodha yote hayo matatu kati ya makosa 10 ambayo tuliorodhesha yamechangia asilimia 61.9. Mlinganisho wa idadi ya makosa kwa mwezi wa Disemba 2021 imepungua kwa asilimia 11.6 kutoka makosa 1498 kwa mwezi wa Novemba hadi makosa 1324 kwa mwezi wa Disemba 2021. Mlinganisho wa idadi ya makosa mwezi wa Disemba 2021 imeongezeka kwa asilimia 0.3 kutoka makosa 1320 kwa mwezi wa Disemba 2020 hadi makosa 1324 kwa mwezi wa Disemba 2021. Hizo ni tozo ambazo zilizotolewa kwa mwezi wa Disemba 2000.
Upande wao wadau wa usalama barabarani kutoka jeshi la polisi, mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Tanzania Saidi Ali Said na Sergeant Ali kutoka makao makuu ya polisi Zanzibar wamewataka madereva kupunguza mwendo kasi na badala yake kufuata sheria zilizopo.
Kwa sababu athari inakuja hapa, wewe mtumiaji chombo, aidha ukimpakia mtu au ukisababisha madhara kwa mtu mwingine, basi na yeye yule mtu ana haki zake, anastahili kuzipata kupitia wewe ambao uliosababisha madhara. Mfano, kama chombo kina bima na madhara ambayo yametokezea ni ya bahati mbaya tu, basi yule mtu anastahili na yeye kupata fidia kutokana na kile chombo chako wewe, baada ya uchunguzi kujulikana kama hii ajali hujaisababishwa kwa makusudi. Na vile vile katika makosa yetu ambayo tuliangalia hapa kwamba makosa mingi yanasababishwa au ajali
Baada ya muda mchache, kwa sababu unagundua gari hili bovu na unachukuliwa hatua. Lakini vile vile unapata kuwakumbusha madereva kuwa ni wajibu wake yeye mwenyewe dereva kufanya ukaguzi kabla hajaanza safari, wakati wa safari na anapomaliza safari. Maana yake nini? Maana yake utagundua gari langu kama lina hitilafu kabla hujaanza safari yako. Lakini wakati wa safari yako kama dereva uko mahiri, unajua kabisa huu mlio wa gari yangu umebadilika na hapa kutakuwa kuna tatizo. Lakini baada ya safari kuhakikisha kuwa nilipotoka point A mpaka point B gari langu limekuwa salama. Kitu hichi kiliwasaidia sana madereva na hata matajiri wa magari katika kudhibiti ajali ambazo zingeweza zikatokea.
Jumla ya ajali 209 zimeripotiwa kwa mwaka 2021, huku wilaya ya Kati ikiongoza kwa kuwa na ajali 36 ikifuatiwa na wilaya ya Magharibi A ikiwa na ajali 34. Malik Shahrani, ZCTV, habari.